Kanisa hili nalifunga kuanzia leo. Sawa eh? Na ninyi wote mko chini ya ulinzi kwa sasa. Ninyi wote, wewe sogea huko. Mmeniambia mko sita, bado wawili hapa. Ninafunga hiyo kitu, habari hiyo. Habari ya kanisa sijui inajiita Watch Tower sijui nini nini. Kijiji hiki marufuku. Wewe mtendaji uko wapi, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wako? Hawa nimesikia mwaka juzi wamegoma kuhesabiwa hawa. Na bado mkawaendekeza. Mwaka jana wamegoma kuchanjwa, bado mkawaendekeza. Sasa hivi wamegoma watoto kuchanjwa. Hawa wote leo polisi, na hilo kanisa shughuli zake marufuku kwenye hiki kijiji. Marufuku. Yoyote mtakaye mkuta anasali pale, kamata. Tuwezi kuishi maisha kijinga tu, maisha kijima tunaishi hapa. Eti Mungu kakataa kuchanja. Mungu kakataa kumiliki simu. Mungu kakataa sijui ni. Ndio wanachonganisha watu hawa. Hawa wanafanya mambo yao ya wanajifanya, oh, sijui nimekuona kwenye viganja hapa. Yesu kasema. Hem, nitie OCD apakia hawa watu. Wewe muite wewe polisi kata. Mgambo mko wangapi? Hao wote wapande kwenye gari yangu hao.
Wakati wa mazoezi ya kitaifa, hata kwenye sensa tulipata sana changamoto hapa, kwa sababu wana madhehebu fulani au kanisa linaitwa Zion Watch Tower.
Zio.
Zion
Zioni.
Zio.
kama Zionist zile. Kwa hiyo wana imani kwamba wao kwenye tiba hizi za kiserikali, I mean hizi za modern, hawazishiriki.
Kaa kwenye kivuli baba.
Wanaamini kwamba wataponywa na Mungu.
Ungekaa kwenye kivuli baba pale.
Sasa mzee Abel yeye ni askofu. Mwanzoni hii Zion Watch Tower ilikuwa ni moja, lakini baadaye wakawa nadhani wanahitilafiana, wanasema wanaasi, kwa hiyo wakagawanyika. Kwa hiyo yeye ni anaendesha hiyo Zion original ambayo ina wachungaji 6 akiwepo na yeye wa 7, na wanakaya kama 100 hivi ambazo zina waumini kwenye hizo kaya, ambazo hizo kaya ziko kwenye vitongoji 5 vya eneo hili la Lula, ambayo juzi yeye ni askofu.
Yes, ni askofu. Haya, wapigie wenzio waje.